Institution.
Tuelekee kaunti nambari 6 ambapo washikadau wa elimu pamoja na wazazi katika kaunti ya Taita Taveta wanatoa wito kwa serikali kuu kufanya hima na kusambaza fedha za ufadhili wa masomo ya wanafunzi katika shule za umma ili kupiga jeki sekta ya elimu, kwani hadi sasa shule nyingi zinapitia wakati mgumu. Haya yanajiri huku waziri wa elimu Julius Migos akitarajiwa kuzuru eneo bunge la Wundanyi kaunti ya Taita Taveta kwa ufunguzi wa madarasa katika shule ya Mgambonyi.
Naam, niko katika shule hii ya Mgambonyi Comprehensive School iliyoko kijiji cha Sevenga, eneo bunge la Wundanyi, kaunti ya Taita Taveta, ambapo nyuma yangu ni jengo hili ambao imeweza kujengwa kupitia ufadhili wa CDF na imeweza kugharimu kitita cha shilingi milioni 16. Na hapo awali wazazi wamekuwa wakisema kwamba wamekuwa na changamoto ya ukosefu wa madarasa. Hivyo basi wamesisitiza kwamba hii leo wakati ambapo Waziri Julius Migos Ogamba atakuwa akifika hapa kufungua rasmi jengo hili, baadhi ya changamoto ambazo wanataka ziweze kuangaziwa ni ukosefu wa maji eneo hili pamoja na ufadhili wa fedha kutoka Wizara ya Elimu, kutoka serikali kuu, kuona kwamba tu changamoto ya wanafunzi kufukuzwa mara kwa mara nyumbani kwa sababu ya karo iweze kuangaziwa. Na nimeweza kuzungumza na baadhi ya wazazi na washikadau wengine wa elimu eneo hili, na hii hapa tu baadhi ya hisia walizotoa.
Hii ni mambo na ile gharama kidogo, kuna ile percentage tunapewa ya 80% ya national government na serikali inasimamia. Kuna ile nafasi ya 20% ya mzazi ambapo inaingia mambo na kuna activity fee mzazi atoe, kuna pesa ya remedial, kama kuna pesa ya remedial iko suppose ni wazazi wajadiliane wakubaliane. Sasa watu utakuta pesa kama hiyo ikubali ifikie 100% transition, inakuwa kwamba ni challenge kwa wazazi wengi. Wengi tuko na young parents nao bado wako na kujivuta.
Japo kuna mambo mazuri mazuri, pia kuna challenges. Challenge ya kwanza ni maji. We do not have piped water in this school. Lakini Mheshimiwa Mwashako ame chip in vilivyo kuhakikisha kwamba tumepata enough tanks. Another challenge yenye tuko nayo area hii ni kwamba hakuna hardship allowance kwa walimu, na hiyo inafanya hata sub county hii walimu hawapendi kuja kufundisha upande huu. We have serious shortages in schools kwa sababu ya hiyo ukosefu wa hardship allowance.
Alafu ingine changamoto ya hali ya mazingira, kwanza kwa hela, wanafunzi tunapata shida kulipa school fees, chakula na mambo kama hayo.
Na changamoto za shule hii ni nyingi, watoto, yani school fees, mambo ya chakula nyumbani, wengine wanalemewa, wengine yani wanakuja shuleni tu kwa sababu yani, lakini yani mambo ya lishe ndio mbaya sana shule hii. Watoto wanakosa kusoma kwa sababu ya lishe na kwa sababu ya fedha, wazazi hawana fedha.
Ndio hisia mseto kutoka kwa washikadau hawa pamoja na wazazi ambao wamesisitiza kwamba wamepata afueni kubwa kwa ujenzi wa darasa hili na kwamba itaweza kupelekea tu elimu haswa eneo hili la mashinani kuweza kuinuka. Na pia wametaka tu waziri ambaye Julius Migos kuweza kuangazia baadhi ya masuala ambao wameweza kuibua kuhusiana na maji na ukosefu wa karo kwa wanafunzi hawa, ili mradi basi elimu hapa mashinani iweze kuboreka. Nikiripotia runinga Citizen kutoka eneo hili la Sevenga, eneo bunge la Wundanyi, kaunti ya Taita Taveta, jina langu ni Keith Samiu.